Kwa hiyo wewe, mambo yetu sisi kama wasichana, unatoka hapo unaenda kumwambia mama ili iweje? Kwani dajeni hapo mimi kosa yangu nini? Nimeenda kumwambia mama sitaki kuwa unanitisha tisha. Sawa, hautaki kutishwa, ila nishakwambia kabisa huo muonekano wako huo ndio unaoniponza mimi hapa mtaani. Watu wananiona ovyo na mama ananiona mimi mhuni. Kwa nini wewe usibadilike ukawa kama mimi? Na ndio maana nakwambia hivi, utake usitake, utavaa mavazi kama yangu. Kwa nini unataka mimi niwe kama wewe na wewe usiwe kama mimi? Maana ukiwa kama mimi ni rahisi sana kuheshimika hapa mtaani, kwa sababu mimi jamii inanichukulia vizuri, kila kitu ninachofanya kinaenda sawa. Ukinifuata mimi inakuwa ni rahisi wewe kuheshimika hapa mtaani, jamii itakuona vizuri, tunamheshimisha na mama yetu. Acha ujinga wako fala wewe. Yaani mimi nivae kama wewe? Hapa penyewe ndivyo vai, unaona kama najibana, mtoto watu najitesa kwa sababu tu nipo nyumbani, afu leo hii nije nivae kama wewe eti nimheshimishe mama, jamii nione wa maana. Kwa sababu gani? Kwa lipi? Siwezi nikavaa kama wewe. Wewe ndio unatakiwa uwe kama mimi, maana mimi ni mkubwa wako na sisi ni mapacha. Mimi ndo ndiye anza kutoka tumboni ndo ukafata wewe. Wewe unatakiwa uvae kama mimi, sio mimi nivae kama wewe. Hilo sahau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, naitwa Jailan. Wewe ni kijana mwenzangu, usije nishangaa vile nitakavyokuwa na kuelekeza kwa baadhi ya mambo ambayo mimi natamani uwe nayo, na nafahamu fika kuwa hatufahamiani, na kwangu mimi kwa macho yangu ya nyama, hii ni kwa mara ya kwanza na kuona wewe ni ndugu yangu katika imani, na machache ya kuzungumza na wewe, hivyo nipe masikio yako kwa ajili ya kunisikiliza kwa kile ninachoenda kukueleza. Asalamu alaykum. Salaam. Salaam. Kuna jambo muhimu nataka tuzungumze, jambo ambalo na imani kubwa kabisa utakuja kunielewa. Na kabla sijaenda mbali, naomba kufahamu mara yako ya mwisho kufanya ibada kwa imani yako ilikuwa lini?
Mimi mara yangu ya mwisho kufanya ibada hata sikumbuki, maana mambo ya kufanya ibada mimi siyapendi.
Kwa nini shekhe?
Yaani mimi siwezi nikafanya ibada wakati wanaofanyisha ibada, hata wanaofanya ibada mambo wanayoyafanya ni mambo ambayo sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Yaani wanafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ukiwa haufanyi ibada huvifanyi, ila wanaofanya ibada na wanaofanyisha ibada ndio wanavifanya. Sasa utafanya nini?
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nikupe pole ndugu yangu kwa sababu ya kuto kujipa haki yako ya kimsingi. Hujafanya ibada kwa muda mrefu ni kwa sababu tu unaamini wale viongozi wa sehemu yako ya ibada wanafanya uovu, uovu ambao wewe haukuridhishi na kukupa matumaini yaliyo sahihi kuungana nao kufanya ibada.
Sasa Juma, mimi nimekwambia unitumie hela, mpaka sasa hivi hujanitumia, ndo maisha gani sasa haya?
Ukiona sijakutumia kuna mambo mawili. Sina, lakini pia wewe mwenyewe unaweza kujiongeza.
Hivi wewe unakosa hela kweli? Haipo siku ambayo wewe hauna hela, kila siku aga una hela.
Jeni, mimi ni nani nisikose pesa? Unajua mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi pia nakosa, lakini unatakiwa uelewe kitu kimoja. Sio kila mwanaume ana uwezo wa kukupa pesa kila wakati. Wewe hujengi majumba kwa umri wako. Huwezi kujenga nyumba, huwezi kufanya kitu cha maana. Zaidi utaenda kununua nguo tu na vitu vingine vya kuwalingisha lingisha wenzio. Kwa hiyo mimi kuna wakati lazima nifikirie hela ninayokupa ya nini. Umri wako wewe hufanyi chochote cha maana. Hela ya nini? Kama sio kwenda kufanyia vitu vya kijinga.
Jeni, mambo?
Abe. Poa za wewe.
Salama.
Shemeji yako huyu.
Shemeji, mambo?
Fresh inakuwaje?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Shemu unaitwa nani? Ndo nini sasa?
Wewe baby na wewe.
Babi baby na nini bwana, usijibebishe bwana. Barabarani afu mbele ya shemeji yangu. Unataka kuonyesha ni hata ndio unataka kujifanya una mahaba sana.
Naitwa Sophie.
Mashallah, una jina zuri kama wewe mwenyewe. Unaniboa wewe. Wewe ufikiri kufanya hivyo ndio utaonekana wa maana. Sophie, unapatikana wapi? Maana yake toka nimemfahamu huyu na siku sijawahi kukusikia wala kukuona kama hivi ambavyo nimekuona.
Hapo mtaa kati hapo.
Upi?
Wanapaita Kisimikati.
Kisimikati, mtaa Kisimikati. Sawa. Mnafahamiana kwa muda mrefu?
Kiasi chake.
Unajua unaponikwaza wewe.
Hii baby, kwani ni vibaya? Mbona vitu vya kawaida tu hivi?
Unaonekana mashallah. Alikuambia ukifanya mahaba nje ndio utanani nani bwana?
Wewe Jeni.
Nani Sophie? Kwa hiyo tunafanyaje?
Fanyaje tena?
Mimi si shemeji yako.
Sasa mimi sijakuelewa hapo.
Yaani nimetambulishwa na huyu mwanamke ambaye anajifanya mimi ndo bwana yake, wakati inawezekana uhakika huo hana. Si unanielewa vizuri? Lakini nikuombe tu, viongozi wetu wa dini sio watu ambao sisi tunatakiwa tuwafate kwa kila wanachokifanya. Sisi tufate imani zetu zinasemaje, lakini imani inatokana na uoga wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Allah Jalla Jalali. Tukiishi katika uoga, basi tutakuwa watu watiifu. Lakini nirejee kusema nilichokisema kuwa tunapoongozwa katika dini zetu na wale wanaotuongoza, tufate yale wanaotuelekeza katika miongozo ya dini, tusifate matendo yao nje na dini. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba unashindwa kuwa sehemu ya watu wenye kufanya ibada eti kwa sababu watu unaowaona wakifanya ibada sio miongoni mwa watu wanaokuridhisha katika tabia zao, yawezekana ikawa uko sahihi, lakini wewe kufanya ibada ni kwa ajili ya jambo lako mwenyewe, yani kwa ajili yako wewe mwenyewe, sio kwa sababu ya kiongozi wako yoyote wa dini. Si kama naeleweka vizuri?
Nakuelewa.
Hatufanyi kwa ajili ya watu, wale ni viongozi tu wanaotuongoza, ima tumewachagua ama mtu ana uwezo wa kukuswalisha. Sasa basi, tukisema tufate matendo yao, hakika hawako sawa. Ni kweli, uko sahihi sana. Mimi nafikiri muongee tuna, kama kuna uwezekano shemeji, mimi nina mashtaka mengi kuhusiana na huyu. Naomba namba yako ya simu.
Ana ya kwangu, nitakuwa nikutafuta kwenye namba yangu tu.
Mimi natakiwa nimshtakie mambo yako wewe huyu.
Jamani.
Jamani ni vipi?
Ndio ana ya kwangu basi nitampatia mimi.
Sasa ya kwako akikupigia sana kupigia wewe, mimi natakiwa nimpigie yeye. Yaani mimi nimwambie matatizo yako wewe kwa sababu wewe una tabia mbaya. Hapo kuna kitu gani ulikuwa unaniambia hapa?
Sasa
Na mimi mpaka nikawa nakusema.
Jeni, usiwe na wasiwasi.
hapa mimi naona bwana nitanyang'anywa. Hapana. Hii namba yake nitakupatia mimi.
Huyu mbona amekuondoa wasiwasi, wewe una wasiwasi?
Sikiliza, hauniamini mimi?
Si ndio hapo nashangaa.
Nakuamini shoga yangu.
Niamini, siwezi kufanya chochote.
Mimi nataka nikushtakie tu mambo ya huyu. Bwana vipi bwana, mbona nataka sifa? Au mambo yanafanyika saa hizi hapa. Jeni. Nani vile jina?
Sophie.
Sophie, mpaka nimeghafirishwa.
Kwa hiyo baby,
Hamna, usijibebishe.
kwa hiyo nitumie
Ongeeni, huyo alikuwa anataka kwenda nyumbani kwenu. Ongeeni mambo yenu.
baby, mimi nataka hela niende saluni bana. Ah.
Hiyo hela nitamtumia huyu, atakuletea. Nani? Shem, utampa huyo hela yake. Kuna hela nitakutumia. Sawa?
Hamna shida.
Haya, poa. Asante.
Baby bye.
Hapa mume huna.
Shoga yangu nampenda, nitafanyaje? Itabidi tu niishi naye hivi hivi.
Kwa vituko vile, alafu mbele yangu.
Shoga yangu Juma nampenda.
Bibi, leo kaniona mimi, huku anakopita mwingine.
Ila kweli linalo neno. Basi sawa, nitakutumia wewe ili kupata hela.
Fanya ibada kwa ajili ya kutengeneza kesho yako iliyokuwa njema. Usije kuacha kufanya ibada eti kwa sababu tu kiongozi wako wa imani anayekuongoza ana uovu wake. Acha tabia zake, fata maneno yake. Lakini kama unaamini kuna kufa katika umri wako huo, kuna kufa, basi amini pia baada ya kufa, je, kuna maisha gani ya kaburini ama akhera? Kama ni ya kaburini umejiandaaje? Na kama ni ya akhera pia umejiandaaje? Dhumuni langu mimi ni kukujenga wewe uishi katika imani, na hili litakusaidia sana kwa sababu wewe ni mja wa Allah. Yote unayoyaona katika hii dunia ni kama surprise. Kuna wakati unapata riziki katika muda usioutarajia kabisa.
Hiyo ndio miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusitafute Mungu kafanya nini, mengi anatufanyia, lakini tujiandae kwa ajili ya kesho yetu. Ombi langu ndo hilo, na wala usimnunie kumkasirikia yoyote aliye mbele yako kwa ajili ya kukuswalisha eti tu kwa sababu kuna uovu ameufanya. Usifanye hivyo, utakuwa unamjaji, wakati kujaji na kutokujaji ni jukumu la Mwenyezi Mungu wetu. Si kama unanielewa kaka yangu?
Anakuelewa.
Basi niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yazingatie haya niliyoyasema, insha Allah. Kwa jina la Mwenyezi Mungu nina imani utakuwa miongoni mwa watu waja wema.
Tosbi, naomba hela yangu. Sijakupatia mapenzi ya sandakalawe au ya asante baby. Naomba hela yangu.
Sasa we Jeni, hebu kuwaga na huruma. Siku zote wanawake wanakuwa na huruma. Wewe mbona huna huruma? Ina maana wewe kunitoa kule mbio unanikimbiza mpaka hapa kwa sababu ya hela kweli jamani?
Ulikuwa unataka nikupatie bure? Ukiwa na mwanamke kama mimi uwe na hela.
Ukweli tuzungumze, mimi nisiwe muongo, mimi leo hela sina. Sawa eh? Kwa sababu gani? Wewe ni mpenzi wangu mimi, umenielewa? Jeni Tosbi, Tosbi Jeni. Sasa wewe kila siku unataka nikupe hela, ina maana siku moja moja hata kunipa ile sadaka, kunionjesha wewe hutaki. Kila siku unataka hela. Mimi hela hiyo nimekuwa nani? Kila siku nitapata hela.
Nishasema kabisa ukiwa na mwanamke kama mimi uwe na hela. Alafu leo hii nimekupatia kila style kwa umenifukunyua wewe, alafu unaniambia hauna hela. Naomba hela yangu, sitaki kunivuruga, naomba hela.
Wewe ni mpenzi wangu, hilo swala sijui umenigeuza geuza, sijui staili zote umenipa. Wewe una haki ya kunipa mimi staili zote hapa duniani, nyingine unazozijua na usizozijua ujifundishe uje unipe mimi. Mimi sina mpenzi wako.
Yes, mimi ni mwanaume fulani hivi ambaye najiamini. Ni mwanaume fulani hivi sio kiande. Mwanamke anategemea ulinzi wa mwanaume na ndio nguzo yake ya kuegemea. Kwa hiyo haiwezekani niwe na wewe alafu mwisho wa siku tufanane katika uoga na kila kitu. Lakini pia mimi ni mtu mmoja mkweli sana. Yes, kitu ambacho utajivunia kama utapenda, na usipopenda basi kwako itakuwa mtihani kweli kweli. Ujue kama unakuwa mchafu, mimi lazima nitakwambia wewe ni mchafu. Mfua chupi zako, mbona chafu, mbona katikati zina rangi tofauti na rangi ambayo ina mzunguko wote. Lazima nikuchane, na kama mdomo wako unanuka, mimi nakwambia wewe Sonia, mbona mdomo wako unanuka? Ukiniambia nimesafisha, mbona nimeswaki, ndo maneno yenu. Nyie mnajua kuswaki ni kupitisha tu hapa nje. Swaki ulimi, ulimi ndio unaoshika uchafu. Ukifanya unajua yes, harufu inatoka nzuri. Si umeelewa? Ni mtu fulani hivi ambaye anajiamini kwenye ngo hiyo. Mkiwa wapenzi wasafi mnafurahia tendo.
Sasa tunaenda
Tuingie tauni. Sehemu kama hizi zina raha yake. Nikisha kufanyia mtapo, ukimaliza ukienda nyumbani kwenu, ukitulia hivi ukigugo, yani unacheka, ah, yule mwamba.
Watu misikitini, makanisani wanatoa sadaka, isembuse wewe mpenzi wangu. Mara ngapi mimi nakupa hela kweli?
Kwa hiyo mimi niwe nakupa wewe sadaka.
Mimi hela Jeni leo sina. Niongeaje? Labda wewe unaweza kunielewa. Siku moja moja watu wanapewa bure. Alafu ukae ukijua kitu hicho kitu kimoja. Siku hizi Tozi, ukiona simu yangu nakupigia wewe, ujue nimeandaa tu hela ya roji. Hela ya kukupa wewe mimi siiandai, kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na kuandaliaje wewe hela?
Yaani hakuna siku ambayo umenifukunyua kama leo. Alafu niende nikaogee, nitumie sabuni ya mama kuogea wakati wewe ni mwanaume wangu na umenifukunyua kisawasawa. Alafu nikatumia sabuni ya mama, naomba hela, sitakutia mibanzi saa hizi, nipe hela yangu. Kama huna hela naomba nikuvulishe hizi nguo, nikauza hata 250 nipate hela.
Wewe. Kwa hiyo unataka mimi nirudi uchi, si ndio? Alafu kitu ambacho ukijue, mimi nimezaliwa na mwanamke kama wewe. Sasa leo hii kutoka huko kuja mpaka huku, hela yangu nitakulamba vibao, nitakulamba mabanzi, nitakulamba. Wewe unataka kunizalilisha na mimi nimezaliwa kama wewe.
Kwa hiyo mimi nimekuwa burudani kwa wote, uongo?
Kila siku nakupatia, na maana leo siku moja kunipa ofa imekuwa shida. Nini?
Nakwambia wewe fala, nitakuonyesha.
Wewe fara babako na mama yako, mimi sijai kutukanwa hata siku moja. We mwanamke gani ulokosa huruma? Sisi tunavyojua miaka yote wanawake wana huruma. Sawa bwana. We mwanamke gani una roho mbaya kama Pilato wewe?
Huruma gani ambayo unaiongelea wewe? Wewe mwenyewe umetoka kunigeuza huko kama chapati ya maji au unionee huruma. Nikikwambia naumia unaniambia polepole inaingia, ndo style hiyo. Alafu unaniambia nikuonee huruma kama nani?
Alafu nisikilize nikwambie, mimi sijawahi kutishwa na mwanamke wa aina yoyote. Mimi ndio Tozi nabaki kuwa Tozi.
Nakwambia nitakuonyesha mjinga wewe.
Wapi utanionyesha wapi?
Yaani tutakapokutana ndo nitakapochukulia hela yangu.
Wapi kakwambia maneno hayo? Nani alokuambia? Wewe mwanamke unabaki kuwa mwanamke, mimi Tozi mwanaume nabaki kuwa Tozi mwanaume. Una vya kunifanya
Yaani nakwambia mjinga wewe, tutakutana fala wewe. Mimi sio wa kudhulumiwa hivyo hivyo.
baba yako na mama yako. Mbwa wewe.
Mbwa mwenyewe kengenyi, nakwambia tutakutana. Milima ikutani na binadamu tunakutana. Utaniona mbaya